Kesho Oktoba 22, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atalihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu amekuwa rais. Nini matarajio yao? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nini ambacho wanakitamani katika hotuba ya rais akizungumze. Utatueleza unaitwa nani, na kama unavyojua kesho Rais Samia Suluhu atalihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu amekuwa rais. Wewe nini matarajio yako? Nini ambacho unatamani kukisikia ambacho kimekuwa kero kwa muda mrefu kutoka kwako? Kwa maoni yako.
Maoni yangu mimi naitwa ndugu John Mkabenga. Mimi kero yangu ningependa kusikia ndugu rais anaongelea habari ya bima ya afya kwa wote. Nimejaribu kuisikiliza bima ya afya kwa wote ambayo wamejaribu kuielezea, lakini naiona bado haijawa kama ni bima ya afya kwa wote. Mimi ningeshauri tu kwamba bima ya afya kwa wote ingelifanywa kwa mtindo wa kuchangia, kila mwananchi aweze kuchangia ingalau hata senti 5 au senti 50 kwa bidhaa tunazozinunua, ili kila mmoja aweze kuchangia na kuhudumiwa kwa wote.
Kwa jina naitwa Erasmus Msele. Kuhusu matarajio yangu kwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu ni kwamba amechukua kijiti kutoka kwa marehemu John Pombe Magufuli, na kuna mambo ambayo serikali imeyafanya hapo nyuma mengi tu ni mazuri, ila kuna eneo la sekta binafsi linalegalega. Kuhusu mfumo wa ajira kwa sekta binafsi, hasa vijana wanaomaliza darasa la saba, form 4 na vyuo ambao hawana ajira wako mtaani, tunatarajia Mama Samia Hassan Suluhu atengeneze kitengo cha kuweza kupitia mtaa hadi mtaa kuongea na watendaji na wenye viti wa vitongoji na vijiji kuweza kuratibu hao vijana ambao wako katika maeneo yao katika miradi mbalimbali. Tunategemea kama itakuwa ni vema, eneo husika itaangaliwa fursa iliyopo eneo lile, kuwajumuisha vijana wale na kuweza kuweka wataalamu wa ushauri wa namna ya kutumia fursa iliyopo maeneo yale ili waweze kuingia kwenye ajira ambayo na serikali iweze kuitambua hiyo ajira rasmi.
Pembeni yangu ni mkazi mwingine kutoka jijini Dar es Salaam ambaye naye atatujuza nini matarajio yake ikiwa kesho Rais wa Tanzania hutubia bunge kwa mara ya kwanza. Nini matarajio yake?
Matarajio yangu ni hotuba yake ilenge sana katika kutizama vijana, kwa sababu uchumi sasa hivi umekuwa ni mgumu kiasi kwamba mpaka inafikia hatua watu wanaanza kukata tamaa, na ameshatoa maelekezo zaidi ya mara mbili, lakini wale anaowatuma hawafati yale maelekezo ambayo anayatoa yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama yetu, hawatekelezi. Moja. Mbili, imefikia hatua hata upande wa mawasiliano TCRA kawapa maagizo tayari, wamepunguza vifurushi vimetoka, yani dakika zimepunguzwa, yani tunashindwa kuelewa sababu yake kubwa ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba rais kama rais atakapokuwa analihutubia bunge ajaribu kugusia swala la hizi pesa ambazo vijana wanatakiwa wawe nazo na wafanye kazi ili kwa kulizungusha gurudumu la nchi ya Tanzania. Lakini nafikia hatua sasa hivi wamebanwa kwa namna moja ima nyingine.
Ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakayehutubia bunge, nilikuwa naomba afanye jambo moja, kwamba Watanzania tunateseka sana katika upande wa ajira. Yaani hali ni ngumu mtaani, vijana wengi, ajira chache, viwanda vingi, lakini waajiriwa hamna, yani waajiriwa ni wachache sana. Sasa nilikuwa naomba afanye Watanzania vijana wapate ajira.
Kwa majina naitwa Michael Jafet, ni mkazi wa Mwanza hapa Buzuruga. Kitu ambacho nadhani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuongelea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna hii salamu ambayo amekuwa akitambulisha mara kwa mara siku za hivi karibuni ya kwamba anatusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa hiyo nadhani anaenda kutuonyesha ni namna gani hiyo kazi zinaenda kuendelea. Na kwa uzuri natarajia kwamba anaenda kuendelea kutoa matumaini kwa Watanzania kwa ajili ya vilio vingi ambavyo Vilikuwa vikisikika huko mtaani. Sasa swala la ajira kama ambavyo tunashukuru ameshatoa ajira 6,000 kwa vijana. Kwa hiyo tunajua na sekta zingine pia anaenda kuzikumbuka katika swala hilo. Lakini pia tumeona ambavyo ameweza kuwasaidia hata hao waliokuwa wameingia mikataba na serikali, kaenda kuwapunguzia ule mtiririko wa ulipaji. Kwa hiyo kaenda kuwarahisishia ulipaji wa madeni, kwenda kupokea pesa zao kwa wakati. Kwa hivyo ninatarajia anaenda kutoa hotuba ambayo inaenda kuleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania ambao tumekuwa tukiyafikiria kwa muda mrefu. Lakini pia ninatarajia kwamba anaenda kutoa mwelekeo wa serikali kuhusu swala la COVID-19 kwa sababu alituambia tume ameshaiunda. Kwa nadhani Mheshimiwa Rais anaenda kutoa sasa maelekezo kuhusiana na swala la COVID-19.
Kwa jina naitwa Monica Shuma, ni mkazi wa Mwanza, Tanzania. Kesho Mama Samia anazungumza katika bunge letu kwa mara ya kwanza, alafu ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu. Kwa alivyoanza na hatua zake za mwanzo, nafikiri ataongelea mambo mengi, ataongelea ya demokrasia yetu, ataongelea vitu vingi. Sisi tunamtegemea vitu vikubwa kutoka kwa mwanamke mwenzetu. Naamini atafanya vizuri na tunamshika mkono wanawake wote na wanaume wote pia. Tumwamini mama yetu ataweza.
Jina kamili naitwa Crispinus Andrew, mkazi wa Igogo, Mwanza. Hotuba ya rais kesho nahisi itakuwa ni hotuba ambayo itatupa mwangaza sisi wa Tanzania, kwa maana rais aliondoka, aliotutoka duniani ameacha deni ambalo alikuwa hajalitimiza. Watu kwa tunategemea 2025 ametimiza kila kitu alichokiahidi. Kwa hiyo tunategemea Mama Samia atatupa mwongozo wapi anaanzia, wapi atakapofanyia kazi, kwa sababu vijana wengi hawana ajira, watu wamesoma vyuoni wamemaliza, ila wako mtaani. Pia tukiangalia masuala ya COVID-19 bado ni janga la dunia, na sisi Tanzania hatujui wapi na hatujapata mwongozo wapi tunaanzia, wapi tunafanya nini kwa ajili ya kujilinda. Pia tunashukuru kwanza serikali kwa nafasi walizozitoa, ni fursa kwa vijana kwamba vijana wanapaswa wakasome VETA. Huo ni mwanzo mzuri wa mama yetu Samia alipoanza, na pia nawasihi vijana tuanzie pale pale ambapo wameanzia fursa hiyo kwamba sisi vijana wakasome. Wameangalia vijana hawana ajira, vijana wengi mwongozo hawana, wanakimbilia kwenye mihadarati, pombe, nini, lakini nahisi ni mwongozo mzuri.
Majina naitwa Christina Jeremia. Kwa kesho ninavyoona Mama Samia Suluhu kwa mara ya kwanza akiingia bungeni, nahisi ataongelea swala kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Kwa tukiona kwa hapo nyuma hawa waandishi wa habari, hawa vijana wanaona nili vyombo vya habari hawakuwa na uhuru kama kipindi hiki. Na tunavyoona Mama Samia amewapa sana uhuru na amesema kwamba vyombo vya habari viachiwe.